Kwa jina halisi naitwa Makoyo Donatus Burugu na jina la sanaa naitwa COYO na wengi wananifahamu kama COYO MC. Kitu ambacho naweza nikazungumzia katika msiba huu na mpaka kufika huku msibani leo hii, nipo Mwanza nyumbani kwa Eric Shigongo na tumekuja kumhifadhi mama yetu au bibi yetu, naweza kusema hivyo. Mimi hapa ni mtaani kwangu pia, ni mtaani kwangu. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza na hawa ni jirani zangu na tuko mtaa mmoja. Na kitu kingine ni watu ambao nafahamiana nao sana, ni tofauti tu na kuwa majirani sana. Na ni watu ambao nimeishi nao na wajukuu wake nimeishi nao, wajukuu wa marehemu nimeishi nao na mpaka leo hii naishi nao Dar es Salaam. Na kitu kingine ambacho naweza nikakiongelea ni kwamba naweza kusema ni pole kwa wote, kwa wafiwa, nikiwa ni mmoja wapo, naweza nikasema hivyo. Na kitu kingine ambacho kimeweza kunitoa kule na kinazidi kunisukuma zaidi pia, nadhani tunapomwongelea Eric Shigongo tunaiongelea Global pia. Kwa hiyo Global ni sehemu ambayo wamenitoa mbali na ni watu ambao wamenitoa mbali na wamenisupport pia katika muziki wangu. Kwa hiyo nina vitu vingi vilivyoweza kunileta katika msiba huu, nikijumlisha undugu, ujirani na ni watu ambao wananisupport katika kazi zangu. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Uhusiano na familia, kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kujua, mimi nimesoma na wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu nimesoma nao. Nimesoma nao primary mpaka O level. Nimesoma nao na kwa hiyo tulijenga ujamaa tangu kipindi kile mpaka saa hizi naishi nao kama ndugu. Kitu cha kwanza siku zote watu tunatakiwa tuishi kwa upendo. Yaani upendo ndio kitu cha kwanza na ndio silaha ya kwanza katika maisha ya binadamu, kwa sababu hujui mauti yako yatakukuta wapi na watu gani watakao kuhifadhi siku ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni upendo tu. Tupendane. Unapoona tukio au unapoona janga limemkuta mwenzako au kitu chochote kimemkuta mwenzako ambacho kinahitaji msaada au kinahitaji uwepo wako, basi ni vyema kutokea ukiwa kama msanii pia. Pia inatia nguvu kwa watu wengine. Kwa hiyo leo hii mimi siwezi kusema kwamba sijui, mimi ndugu zangu, mtu yote ni ndugu yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni vyema watu ambao wanakuwa wazito wanapokutana na matatizo kama hivi. Inatakiwa tuwe wepesi kwa sababu tunahitaji msaada siku yoyote, na unaweza ukahitaji msaada wa kuhifadhiwa au kufanya chochote ambacho kinaweza kuwa kimekukuta kibaya au kizuri ambacho kinahitaji msaada. Neno moja kwa wasanii ambao hawajaweza kufika, tukizingatia labda umbali, kikubwa pia mimi ni msanii na naweza nikasema nimewakilisha wao pia. Kwa hiyo ni hivyo tu, kwa kuwa nipo mimi pia akijaribika kitu. Kwa hiyo yawezekana wameshindwa kwa sababu ya umbali, wameshindwa sababu labda ya chochote kinaweza kuwa kimewafanya washindwe kufika. Ila ufikaji wangu ni mwakilisho mzima kwa wasanii wote ambao hawakuweza kufika, na wasanii wa Mwanza ambao hawakuweza kufika pia nimewakilisha kwa kuwa ni nyumbani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika Na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.